Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kawaida kabla hatujaanza darasa humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutarajia insha Allah kwa mkusanyiko kama hunu asa Mwenyezi Mungu atujibu dua zetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut, tufe hatuna dhima ya mtu, hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu atawapa wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, na wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko kwenye darasa la kuzungumzia masala ya majukumu ya maisha. Tumefika katika kuelezea ni namna gani mtu atahesabiwa hawezi kutafuta riziki, yani hawezi kutafuta tumo. Tukazungumza tutamuhisabu mtu ameshindwa kutafuta tumo ima kwa udogo au wazimu au ana ila ya kimaumbile, amezaliwa disable, kilema, na kilema chenyewe hakiwezi kutongoa jambo lolote, au amepoza, una kisukari au kiharusi, no, si kisukari, kiharusi, yani una baridi kuu, ameparalyze, au hakuna kazi, yeye miskini hufaiti kutafuta kazi lakini hakuna. Kadhalika wanazuoni wametwambia wale ambao kwamba wamejicommit, wameifunga katika kutafuta elimu ya dharura, na haiwezekani katika utafutaji wake wa elimu huku atafute elimu huku afanye kazi. Sijui mumenifahamu hapa. Kwanza iwe kuifunga kwake ni katika kutafuta elimu ya dharura, manake ni dharura elimu ile ipatikane. Twahitajia watu wenye ujuzi wa jambo kama lile, maana kuna elimu nyingine watu husoma hatuyajua umuhimu wake au natija yake, au madhara ya kujua ile elimu ile ni nyingi kuliko natija. Kwa mfano, hivi sasa kuna baadhi ya nchi haiwaki mwita Athmani, kuna baadhi ya nchi hakuna wanaodhuru watu kama wanasiasa. Sineni kwetu, wewe mwenyewe utaelewa. Sasa kusomea wanasiasa ni madhara kwa watu. Sasa ikiwa ile elimu ile ni madhara, au baadhi ya sehemu elimu kama Kuondosha corruption. Utaona ni kitengo kiko, lakini hakijaleta natija hata 1% katika ile corruption ambayo kwamba iliyoko. Sasa ni kuzidisha, huku watu hula na wengine hupewa mishahara na kazi haifanyiki. Yani kwa maana, kwa mfano tuwekewe kitengo kama mfano tunene polisi, lengo ni kuleta usalama, polisi walipwa na usalama uko, lakini we polisi walipwa na usalama hakuna, hasara mara mbili. Sasa kitengo cha anti corruption ni kwamba kusipatikane corruption. Tutanena si haba, angalau sasa pesa nyingi zile zilikuwa zikifanyiwa ufisadi zimefungizika, sasa hazitumiki tena. Lakini la kitengo cha kuzuia ufisadi kilipwe, na ufisadi umezidi, imekuwa ni hasara. Kwa hiyo kama mtu atakwenda kusomea hili, nimwambia la, hatuna haja ya elimu hii. Kwa hiyo elimu tuhitaji yao ni elimu ya dharura. Kwa lugha ya kifikihi yaitwa elimu ambayo kwamba ni fardhu kifaya. Lau hakutopatikana mjuzi katika jambo lile twalihitajia, tutaweza pata madhambi. Mathalan, sisi maspitali yetu tunao madaktari wa kike wanaohusiana na maradhi ya kike? Ni suala. Sema mashallah wako wengi. Sema wako wengi, tutasema basi. Sema la, ni kidogo, watosha hawatoshi. Tutanena ni fardhi kifaya, ikiwa itakuwa imesababisha wanawake kwenda kutibiwa na wanaume, na kuna uwezekano wanawake kutibiwa na nani? Na wanawake. Kwa hiyo imekuwa ni fardhi kifaya kupatikane wanawake kwenda kusomeshwa elimu itakayohusiana na mambo ya kike. Waqisa ala dhalika, na kisia katika namna hiyo. Twataka ekonomi yetu sisi kama Waislamu, twataka. Maadamu hatuwezi ila kwa kumhusisha mtu kwenda kuspecialize katika hiyo takhasus, ni lazima. Sasa yule atakayekwenda kusoma elimu kama hii hana uwezo wa kusoma na kufanya kazi, tutamsimamia, lazima asimamiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni jukumu letu sisi kumsimamia, kwa sababu yeye uko katika wahidun minathughur, uko moja katika sehemu ya kuziba pengo ambayo kwamba yahitajika katika jamii. Kwa hiyo wale watoto ambao kwa mathalan wanaosomea tahfidh alquran, wale watoto ambao kwamba wao wanaosoma ilmu sharia, elimu ya kisharia, hawa wote ikiwa hawana pato, basi itakuwa ni juu ya nani? Ya mzazi au ndugu kumwangalia kijana kama yule. Kadhalika tukazungumza masala ni je, iko wakati mke hulazimu kumwangalia mume? Mke. Sasa mimi mume, la samahallah, Mungu amejalia nikapigwa na ulitima. Kwa hiyo kupigwa na ulitima, yani mtu ulikuwa na kazi yako, mara kazi zimevundika, hakuna kazi, lakini mkeo ni mtu ana uwezo wake, mkeo ni mtu ana uwezo wake. Je, kwa kuwa mume hali imeshuka ya kimaisha, itamlazimu mke amtizame mume?
Tukinena maana itamlazimu ni kwamba lao asipomtizama atapata madhambi. Ni wakati gani mke itamlazimu amtizame mumewe? Hakuna. Narudia tena, ni wakati gani mke itamlazimu amtizame mumewe? Hakuna. Kama lazima, maana lazima lao asipomtizama atapata nini? Madhambi. Mke hawezi kupata madhambi kwa kuwa hakukutizama. Kinyume, mumeahidiana na mkeo. Sisi twajua kwamba mume lazima muangalie mkewe, lakini mke amekwambia la, wewe usiniangalie mimi, mimi sina haja ya nini kuangaliwa. Yaani wewe umempata mke mai koko kuni koko, akakwambia mimi sihitaji kuangaliwa. Je, ni kila siku? La, kwa sababu wewe haikulazimu kumwangalia mkeo kesho. Sasa hii ni usiku wa nini unu? Huu usiku tulionao ni usiku wa nini? Usiku wa Ijumaa. Si ni usiku wa Ijumaa? Je, mimi ni lazima nimwangalie mke wangu kesho? Ha. Itanilazimu wakati gani? Alfajiri ikiingia. Alfajiri ikiingia, mimi ndo naambiwa sasa asubuhi imepambauka, jukumu la kumwangalia mkeo ni lako. Sasa mke akikwambia mimi usiniangalie, huwa ni ile siku alokwambia. Keshole ni yeye tu hakukuuliza, lakini hawezi kukwambia mimi uliniambia bwana usiniangalie maisha yangu. Hawezi kukwambia kitu hakijamlazimu. Jamani, ni siui Kiswahili mwanifahamu? Mimi silazimiwi kumwangalia mke wangu ila alfajiri ikiingia. Ina maana alfajiri ya Jumamosi ya Ijumaa ikiingia ni lazima nimwangalie siku ya Ijumaa. Je, Jumamosi? Mpaka ingia alfajiri ya Ijumaa ngapi? Ahmad huko pia we huko? Huko? Haya. Khalid huko? Maliza hesabu. Mimi Izzuddin si lazima kumwangalia mke wangu kesho Ijumaa mpaka ingia alfajiri. Ikiingia alfajiri ya Ijumaa imenilazimu kumwangalia siku ya nini? Ya Ijumaa. Si lazima kumwangalia Jumamosi mpaka ingia alfajiri ya. Kwa hiyo mke wangu hawezi kuniambia nipe ya kesho kabisa. Ngojea kesho ingie. Na kesho katika kumwangalia huanza alfajiri. Sasa hivi sisi tumeshaingia Ijumaa, ni usiku wa Ijumaa, lakini katika kumwangalia mke haikulazimu mpaka alfajiri ingie. Ikiingia alfajiri na ile siku ya kuangaliwa imefanya nini? Yaani mkeo hawezi kukwambia bwana nataka nipe kabisa ya Ijumaa, ya Jumamosi, ya Jumapili, ya Jumaa. Hata ya Ijumaa hawezi. Sasa mke amekwambia bwana, mume wangu, mimi najua wewe watu wa madarasa, mimi najua hali ya mashehe, mimi sitaki uniangalie kabisa. Wewe angalia maisha yako. Je, ni kila siku? La. Akikwambia yeo ni yeo tu. Shati na kesho ikiingia alfajiri akwambieje? Akwambie tena. Sasa kama hakukuuliza ni yeye hakukuuliza. Lakini hakuna ati kwamba tuna agreement mimi na yeye aliniambia usifanye nini? Kwa sababu siwezi mimi kukwambia usiniangalie wakati jukumu la kuniangalia halija. Sijui imefahamika hapa. Kama mtu kukwambia bwana futari yulako, si ungoje wakati wa kunni wa kufuturu. Umefahamu? Sasa ikifika wakati wa kufuturu ndo pale akwambie bwana basi mimi nitafuturu kwingine. Lakini kabla ya time ya kufuturu hana haki hata ukamwambia bwana futari yulangu. Ukimwambia mtu futari yulako maana yake ni wakati gani aje? Wakati wa futari. Akikujia saa 10 bado wakati wa futari. Sasa yeye aweza kukwambia bwana basi najua umeniambia futari ni juu lako, lakini haina haja, mimi nimepata mahali kwingine nitakwenda kufuturu. Lakini hawezi kunilazimisha mpaka ingie wakati wa kunini.
Kufuturu. Sasa na yule mke astahiki kila alfajiri akwambie mume wangu na leo pia, kila alfajiri na leo pia, kila. Lakini wewe uitie hamnazo, aweza kesho Ijumaa akakwambia mume wangu ukienda tuetee nyama. Ah, mke wangu wewe uliniambia mimi sitokuuliza kitu kuhusu. Ah, ni kweli nilikwambia sitokuuliza, lakini ni ile siku. Ile siku ikipita, siku yoyote alfajiri akikuamulia aweza kukudai. Sijui tumefahamiana hapa? Ila akinena kila ikiingia alfajiri, mimi nimekusamehe kuniangalia. Mmenifahamu hapa? Lakini lao akakwambia yeo tu kwamba bana, mimi usiniangalie, sina haja ya kuangaliwa na wewe. Huyu amekuondosha ndiani, bado siku yoyote aweza kufanya nini? Kukudai. Na tuelewe kitu kimoja. Tuelewe kitu kimoja. Mimi ni jukumu langu kuangalia wazazi ikiwa mimi nina uwezo na wazazi hawana uwezo. Lakini ikiwa mimi sina uwezo na wazazi hawana uwezo, siku ya kwanza, siku ya pili tumelala ndaa, siku ya tatu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu tumelala ndaa, mwezi wa nne Mwenyezi Mungu amenipiga yua. Tumefahamiana? Tumefahamiana maana Mungu amenipiga yua, yani Mungu amenifungulia pesa tele. Pangine mimi nina mshahara lakini nilikuwa silipwi. Baada ya miezi minne kalipwa mshahara yote ya miezi minne. Je, wale wazazi waweza kuniambia bwana, miezi minne hukutuangalia, basi zile za miezi minne tupe kwa pamoja? La, kuangalia wazazi ukikosa ile siku imeruka. Lakini kumwangalia mke ukikosa ile siku bado ipo, ni deni manake. Sijui hapa jamani ninafahamika vizuri. Ina maana mke wangu wallahi leo mmekwenda kazini mmerudi patupu, sawa. Mke ukwambia sawa. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo, bwana sialipwa, bwana sialipwa, bwana sialipa. Sasa tufanyeje? Wewe nenda kwa babako. Haya, amekwenda kwa baba siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Siku hiyo umekuya, mke wangu alhamdulillah, Mungu ametufariji, mmelipwa zote. Haya mume wangu, tukae tufanye hesabu. Miezi minne shilingi ngapi? Ah, wewe umekula kwa babako? Hata kama nimekula kwa mamangu. Ile ni haki ya nani? Haki yake mke. Jamani tufahamuni, sisi henda tu. Lakini hii ndivyo ilivyo. Siku umezikabidhi, ukimwambia mkeo, usimwambie mmelipwa zote. Ukimwambia, akikwambia bwana haya, sasa mke wangu wajua nimelipwa, uona hiye hizi senti angalau tupange trip, shingapi umelipwa? Ah, zote mashallah miezi minne mmelipwa. Wewe humpa mkeo pengine kwa siku 300. Fanya hesabu 300 kwa siku 120 ngapi hizo? 300 kwa mwezi ngapi? 9,000. 9,000 mara 9 mara 4 36. Nipe 36,000. Nini mke wangu? Zile nikudaiyo, wanidaini. Wewe hukunilisha miezi minne. Lile ni deni yulako juu ya mkeo. Lakini kawaida watu henda wakafanya nini? Na ndipo pale nikakwambia, umeona jukumu la mke ni deni, jukumu la wazazi si deni. Mzazi hawezi kukwambia haya mwanangu, siku miezi minne isabia, mwambie baba imepita na mai hiyo. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri hapa? Haya. Kwa hiyo katika wanaofaa kuangaliwa kwa kuwa hawawezi kufanya kazi ni wanafunzi, lakini narudia tena, ni wanafunzi wanaosoma elimu ya dharura. Ama hawa wetu kama nilivyozungumza leo mtana, ama hawa wetu waliokoma university, bali hawatakiwi hata kuangaliwa. Niulizeni kwa nini? Kwa sababu waishi maisha mabaya sana. Watoto wetu tuwapelekao ma university, jamanini, Wako katika maisha ya hatari. Ni wengi hutoa mimba, wengi sana hutoa mimba, wengi hutoa mimba, ni wengi hutia wendani wao mimba. Kuna watoto wasoma ma university huishi na mabinti za watu kama ninavyoishi mimi na mke wangu, wakapikiana wenyewe kila kitu. Sasa wewe mzazi watoa senti za masomo kumwangalia kijana, kumbe wewe watoa senti za kumfanyia kijana azini. Kwa sababu wengi wenye vijana wa kiume hukwambia ah, alhamdulillah wangu wa kiume, kwani wako ndio faa kuzini? Ukiwa wako wa kiume ndio faa kuzini, wa kike ndio hafai? Manake utakuta katika jamii baba ameona kijana chake wa kiume na mwanamke, na akamwona mwanawe wa kike na kijana cha kiume, basi atasomewa ule mwanamke. Na pangine ule baba akiwa mwema, kumsomea kwenyewe atamwambia, mwanangu, siku utakaokuya na mimba hapa, manake bila ya mimba haina shida. Siku utakayokuya na mimba usikanyage, manake mingine fanya, lakini mimba ndio hatari. Ama ule wa kiume hatosomewa, ataonekana kwamba sasa amekuwa simba. Na ilikuwa watakiwa wote wakatazwe kwa usawa sawa. Wewe ni haramu na ni aibu, na wewe ni haramu na ni aibu. Kwa hiyo watoto tukiwa twajua hali wanaoishi haimridhishi Mungu, si lazima kuwaangalia hata kama wasoma sharia. Haya, jambo jingine ni kutazamana kwa ajili ya shida. Huku nyuma tumezungumza kutazamana kwa ajili ya ufamilia. Sasa la, ni shida. Yaani kuna maskini, kuna majirani hawana uwezo. Si familia yako, si wazazi wako, si watoto wako, si mke wako, pengine ami, mjomba, ndugu au marafiki. Hakuna jukumu katika sharia yula mtu yoyote kwa mtu ambaye kwamba si jamaa yake, ila ni kwa ndia ya kupendekeza Uislamu. Lakini si jukumu kwamba ni lazima ale ambaye ni maskini mimi nimlishe, la, ila kwa ubinadamu na Uislamu ni uzuri, mwendani wako hana uwezo na wewe una uwezo, umsaidie yule mwendani wako. Nakumbuka kuna jirani mmoja, watoto wake walikuja kumwambia, baba, wajua wewe hapa jirani yetu huwashwa moshi kila siku, huwashwa moto kila siku, lakini hakupikwi kitu. Ha? Naam, wale huwasha moto ni kama kubangaiza tu watu waone kwamba hukarangizwa zitu huko, lakini miskini hawapiki chochote. Wale watoto wa kule mimi henda nao madrasa na hawajala kitu. Mna hakika? Akamwambia nina hakika baba. Yule bwana akatoka kwenda mpaka kwa jirani yake akasema, mimi najua siku zote nyinyi mwawasha moto kwamba mwapika, kumbe hamupiki chochote. Kuanzia leo nitawashtaki kwa Mungu ikiwa mutakaa na njaa na mimi ni jirani yenu. Mimi nitatoa hichi, lakini mimi ni binadamu, naweza kupitikiwa nikasahau. Sitokuata kwenye uhalali ikiwa watoto nyinyi mtalala na njaa na mimi ni jirani yenu. Mtume swalla sallam asemaje? La yu'minu ahadukum man bata shab'ana wa jaruhu ila jambihi jai'a. Haamini mmoja wenu akilala yeye ameshiba na jirani yake unandaa. Huyu bwana akawa huwapelekea chakula, kila kinunua hununua na chakula, kila hawa ni majirani, ni tabu kuwapata.
Lakini na wewe shati uwe na hoyo jirani yako mbinadamu, ila itakuwa saa zote kuku uambiwa ete chumbi kuku kwambia mpe. Maana majirani, kuna mmoja anishtakia anambia ana jirani akigonga mlango akiingia haneni, hufuza paka frijini, una kitoweo umeweka tatunda, hakuulizi. Hakuulizi. Atafungua kumbe kuna na kuku hapa, mmemtukua? Na huyu hawezi kumwambia usitukue. Kumbe kuna skirimu, tutapelekea nao watoto atamani. La haula wala subhanallah, haipendezi, halipendezi. Lakini na wewe pia usinunue kuku watamanie nao wendani wako. Kwa hiyo haimlazimu, yani maana yake hakuna ulazima wa mtu kuangalia jirani yake ila ni katika mimbabi tahsin, ni katika mlango wa kuoneshana mema ya mahasinul Islam, uzuri wa Uislamu. Lakini wale wenye uwezo wajue wana jukumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati ikiwa wao wana uwezo wa kuangalia wasiokuwa na uwezo na wasiwaangalie, sababu sisi tumepewa ili na sisi tuangalie ambao hawana. Kadhalika istiqlalu al-abi binafaqati auladihi. Je, baba ashirikiana na watoto katika mali yake? Yani mimi mali ya babangu ni yangu? Manake kuna hadithi kwamba anta wa maluka li abika, kwamba mimi na mali yangu ni haki ya nani? Ya babangu. Je, babangu mali yake ni haki yangu? Au baba ni nani anayestahiki kumsaidia katika kuangalia wale watoto? Mimi sishiriki katika mali ya babangu. Yule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, ni kwa yule alozalisha kumlisha na kumvisha, ni yeye anilishe. Lakini si haimaanishi nikiambiwa yeye anilishe ni kwamba mimi nashirikiana na yeye katika mali yake. Sijui yeye ameambiwa lazima anilishe madamu mimi ni kijana, lazima anivishe madamu mimi ni kijana. Si sasa mimi ni mtu mzima, yani nilipokuwa kijana. Lakini haimaanishi kuambiwa lazima yeye anilishe. Kama wewe umeambiwa mlishe mkeo, lakini haimaanishi kwamba mke wako washirikiana na wewe katika mali yako. Na haya makosa makubwa hutokea. Makosa makubwa yanayotokea ni kuwa mimi nina mke, sina nyumba, inshallah Mungu atupe nyumba za akhira, sina gari, sina hichi, sina chochote. Nimeoa mke, Mungu amenifungulia, mmenunua nyumba, nimenunua gari, mmekuwa na mali. Leo nikienda kuoa kwingine, mke anene kwamba yale mali tumetuma pamoja. Umenifahamu? Alinioa mimi hana chochote, maskini koko. Mimi na yeye tukasumbuka, panda shuka, safari huku na huku, mimi nimemstahimilia na umaskini wake. Yeye umepata, umekwenda kuoa huko, yale mali umekuwa starehe nayo wengine, na mali tumetuma pamoja. Na saa nyingine mtu huko kwenye nchi za kitaghuti akaenda akapeleka na mashtaka. Je, mke ashiriki katika mali ya mume na mume ashiriki katika mali ya mke? La. Mali mlotuma pamoja ni kwamba mimi Zudini nimetoa mathalan 50,000 na mke ametoa chochote chochote kwa percentage. Mimi nimetoa 100,000, yeye ametoa 10,000. Ni ngapi hiyo percentage ya ngapi? 10%.
Yeye yuashiriki katika mali yaliyoko 10%. Yeye hakushiriki. Yeye hunipikia, mashallah, nikia hunishughulikia, yani hunipa mimi peace of mind, nikafanya kazi vizuri, nikafanya biashara vizuri, lakini hana kitu ametoa ati hichi na mimi nashiriki katika biashara zako. Je, haya mali tumeshirikiana na mke wangu? Hatukushirikiana chochote. Hana haki katika mali yangu hata 1%. Lazima tuweke mambo wazi, na kadir kunistahamilia na kadir kunivumilia, lakini hafai kisharia kunena mimi na yeye tumeshirikiana. Hivyo hivyo watoto, mimi nimefanya biashara, sikusoma, mmewasomesha watoto wangu. Leo watoto wangu wamekuja wakainvest ile biashara, ile ile biashara ya nani? Ya baba, wakaikuza. Ati kesho mtoto aseme kwamba lau si mimi hainge expand ni biashara. Sasa mimi hapa nina aliyadu tul, nina mkono mpana niloutumia katika kuipanua hini. Je, watoto wana haki katika? La, kama wametoa chao kisotoka kwa babao, hapo masala mbali, lakini kile kile cha baba wakakikuza zaidi. Baba alikuwa na malori, sasa amekuwa na mabasi, sasa amekuwa na ndege, lakini ni za baba. Watoto wameipanua ile biashara, hawana haki. Na utakuta watoto haswa wale wakubwa huja kisha wakasema mimi ndo mwenye share kubwa. Share vipi wewe? Utashare vipi? Wewe utashare vipi na mimi kuna na mali yangu mimi? We mali yako wewe kama baba, watoto wameikuza tu ile biashara. Baba, uonaje tutukue pesa tufungue duka la pili? Kukafunguliwa. Tufungue petrol station ya pili lakini pesa zimetoka kwako, fikra tu imetoka kwao, hawakushirikiana na wewe. Hakuna agreement yoyote ya kushirikiana baina yako wewe na watoto, baina yako wewe na mke. Hawastahiki kusema wao washirikiana na wewe katika yale mali. Katika sharia ya Kiislamu lazima ieleweke vizuri sana. Sasa baba yeye huwa independent katika kuwatizama watoto. Hakuna anayelazimu kusaidiana na baba katika kutizama watoto, ni baba tu. Wengine kama wataka kumsaidia kama watoto ndugu ni wao, yani mimi nina watoto wengine wakubwa, wengine wadogo. Wale ndugu wakubwa wataka kunisaidia mimi baba yao kuwatazamia watoto wadogo, ni wao wafanya kumsaidia jukumu baba, lakini wale watoto wote jukumu langu mimi kama baba. Kadhalika watoto katika wakati wa kumwangalia baba yao, sasa wazazi wao, je, hili jukumu lagawanywa vipi? Sasa mimi watoto wangu watakaonitazame, je, tutawaganyia vipi hili jukumu? Wanazuoni watuambia jukumu litakwenda kwa namna ya uwezo, kwa kipimo cha mirathi. Wewe kama ilikuwa ni mirathi unirithi mimi kama babako, ungepata kiasi gani? Nusu ya mali. Nusu katika mahitaji ninayohitajia ya maangalizi ni juu yako wewe. Lakini ni wakati ikiwa wewe una nini? Una uwezo. Mathalan, wewe una watoto wanne, sawa? Una watoto wangapi? Wanne. Wale watoto ulionao tuseme watatu wa kiume, mmoja wa kike. Wawili katika wale watoto wa kiume wana kazi zao mashallah vizuri, mmoja hana kazi. Wewe kama baba waruhusiwa kisharia, una mali umpe ule mmoja katika wale watatu ambaye hana kazi. Hatutosema kwamba We baba, wewe una ubaguzi, umemwangalia huyu tu, hawa hukuangalia, kwa sababu huyu hawa wanao uwezo, huyu hana uwezo. Tumefahamu hapo? Yo darasa sijui ni darasa gumu au mimi ni mzito kueleza. Basi nijibuni, mkinyamani nitajua hiyo kama mmefahamu. Yaani wewe una watoto wanne, katika watoto wanne watatu wa kiume, katika wale watoto watatu wawili wana kazi zao nzuri, mmoja miskini kila anavyofanya hafaulu. Wewe ukatoa mathalan 1 million ukampa ule mtoto ambaye hana kazi, bana fungua biashara. Je, wale wengine umewapa? Je, ni dhulma? Si dhulma, kwa sababu hukumpa kwa kumbagua, umempa kwa kumsaidia. Mimi sikumpa huyu kwamba ati huyu nampenda sana, huyu namsikitikia, hana uwezo. Hawa wanao uwezo nikampa. Tuko sawa. Sasa hawa mimi sina uwezo pia, wawili wana uwezo, mmoja hana uwezo. Tumesema kwamba watoto ni jukumu lao kuangalia wazazi kwa kadiri ya mirathi. Hii mirathi ambayo kwamba wao wataka kuirithi, hii mirathi ambao kwamba wao watakiwa wairithi ni sawa sawa, si ndio? Wote wanaume, si ndio? Wote ni sawa sawa. Lakini sasa wameambiwa waniangalie kwa fungu la mirathi. Wawili wana uwezo, mmoja hana uwezo. Tutawaambia nyinyi wawili mutaniangalia kwa fungu la mirathi, huyu amesamehewa. Kwani huyu hana? Sasa niangalie vipi? Kwa hiyo mwanamke lao ingekuwa una watoto wawili, mke na mume, wote wana uwezo, itabidi wewe hitajia 300, itabidi mwanamume atoe ngapi? 200, mwanamke mbona mimi nyingi? Kwa sababu hata kama ilikuwa kama mingi kwa kuwapa nyinyi, wewe ungepata nyingi. Sijui imefahamika hapa. Kwa hiyo kwa kadri ya ile mirathi wanaorithi, lakini ndio itawalazimu watoe, lakini haitakiwi watoto wafikie hadi namna hiyo. Mimi usikitika kusikia watoto bwana, mimi breakfast ni juu yangu, nani atachukua lunch? Wewe waweza nena, mimi kile niwezacho nitafanya, na mwingine kile mwezacho. Utasikia watoto hugawanyiana majukumu ya wazazi, kama kuliona lile ni jambo liko nje ya uwezo wao. Wallahi husikitisha sana. Kitu kinachosikitisha kikubwa sana ni kuwa wazazi walikuwa hawajifikirii wao wakiwafikiria nyinyi. Leo sisi tumekuwa hatuwafikirii wazazi, wafikirie waliokuwa tini, ambao wale waliokuwa tini tuna hakika itafika wakati mimi ni hai na yeye ana wengine wa hai, hatonifikiria mimi, atafikiria nani? Ona mimi sasa hamu yangu watoto wangu, ambao mimi najua ilikuwa babangu hamu yake ilikuwa si wazazi wake, ni mimi. Makosa ilikuwa mimi. Sasa hivi waate watoto walale na ndaa, mwanzo hamu yangu nani? Wazazi. Lakini utamsikia mtu akikuelezea, bwana vipi siku hizi bwana, nakuona miskini, pole, naona maisha yamekuwa magumu. Wajua siku hizi hata wazazi wamekuwa ni jukumu la nani? Yaani yeye hataji siku hizi nina watoto. Watoto kwa sababu yajulikana. Kwambia bwana siku hizi wajua pia mzee bwana, siku hizi mzee hana kazi pia namwangalia mimi, yuko nyumbani tu. Sisi ndo tumwangaliao, tumtiliao gari mafuta sisi, tumlipiao tani sisi. Hii ndio hali ya watoto inavyosikitisha. Yaani katika majukumu anayohesabu amemtia mzazi ni nini? Jukumu. Mtoto la si jukumu, mtoto katika yeye. Ile expenses zake yeye na mtoto sawa sawa, hazitaki kuhesabiwa kwa sababu ni kitu ambacho kwamba kiko kwenye system tayari. Kitu ambacho kwamba kimekuja kwa zaidi ni watu gani?
Wazazi. Subhanallah, subhanallah. Na sisi tumesoma katika hadithi ya wale watu watatu walioingia pangoni. Yule mmoja ilikuwa kazi yake akikama maziwa, hawalishi, hampi yoyote maziwa, mwanzo huwapa nani? Wazazi. Hata siku walipokuja wazazi wamelala, watoto wakawawalia, waambia kufeni, hamunwi mpaka wainuke wazazi, mwanzo wafanye nini? Kisha alipoomba dua, na ndio kaona siku hizi dua zetu hazitakabaliwi kwa sababu hatuna mazuri tuliowafanyia wazazi wetu. Tukamwambia ya Rabbi, mimi siku moja mke wangu alitaka kitu fulani, mimi siku moja watoto wangu walitaka kitu fulani, na mzazi akataka kitu fulani, nikaata kuwapa watoto nikampa wazazi. Hatuna hilo, bali iliyoko ya Rabbi, siku moja baba alikuwa ataka kitu na watoto wangu walikuwa hawana budi, lazima niwanunulie, lazima niwalipie fees, lazima kabidi niwape watoto. Mungu hatokutakabalia dua hiyo kwa sababu umedhalilisha nani? Mzazi. Watoto hawakwenda shule. Kwa nini? Kwa sababu watoto wahitaji fees na mzazi ahitaji kulipiwa matibabu. Mmemlipia mzazi matibabu. Lakini kuna watu watoto wao pelekwa Aga Khan, wazazi wao pelekwa Janarali. Tuko watu namna hiyo bwana. Wazazi wao hupandishwa tuktuk, watoto wao kapandishwa gari na dereva au Uber. Wako watoto namna hiyo, watoto wao hupelekwa holiday, wazazi wako nyumbani tu. Tuko watoto namna hiyo, wazazi wao nyama mpaka siku zaidi, watoto wao kila wiki wana siku ya nyama. Subhanallah, subhanallah. Jamanini, wazazi, wazazi, wazazi. Basi wengine hata hawana na watoto, ni mke sasa. Competition mke na wazazi. Huyu mimi namuona sijui atakuja kufaulu kwa jambo gani katika maisha yake. Na usishangae siku atakapopigwa chini na mke. Subhanallah. Yule anayethamini mke akawanyanyasa wazazi wake kwa ajili ya kutaka kumfurahisha mkewe, usishangae siku atakapopigwa chini sehemu wakati alikuwa hakuitarajia. Kwa hiyo watoto ni jukumu la kumwangalia mzazi wao kwa kadiri ya uwezo wao. Wewe una uwezo saizi gani? Ni lazima umwangalie. Lakini narudia tena, tafadhalini watoto ambao kwamba bado tuna wazazi wetu, msigawanye majukumu. Msigawanye majukumu kwa percentage. Wewe waweza kusema kwamba tujue tu ile kwamba kujua kwamba mambo ya kulipa bili, mambo kusimamia wafanyikazi ni mimi, ili kwamba tu kusijele niliona fulani atafanya, niliona fulani. Na wazazi wana tabia miskini, mwaweza nyote musifanye, wakasema miskini pengine hawana, wakastahamili miskini, wakalala bila taa, wakalala bila chakula, pengine miskini tumetokewa na nini, ya Rabbi, angalia nao watoto wangu. Wazazi wengine watakwambia kwa upe kwa upe, ye mbona mpaka sasa taa hamuyatulipia? Wengine watashindwa kukwambia. Sasa kama kuambizana ili tujue tu kwamba department fulani ni bwana, mimi ningependelea kila mmoja achague, kisha tutasaidiana. Hili ni jukumu, hao wote wazazi wetu. Pale mtu ameshindwa, mwambie bwana bro au sister, mara hii hebu wewe watilie na wao wazee taa, mimi siko sawa. Hakuna tatizo, lakini tujue mambo ya taa yako kwako, mambo ya sijui ya wafanyikazi yako kwako, mambo ya chakula yako kwako, mambo ya medical yako kwangu. Khalas, haina tatizo. Lakini kuona mimi jukumu hilo sitoliweza, ngoja utapata mtu. Wallahi, wale ambao kwamba huwanyima wazazi wao, Mungu huwatolea vidudu mtu akaenda akawapa bila ya nini, thawabu hana na baraka pia habarikiwi. Wallah.
Kile ulokataa kuwapa wazazi wako, Mungu hukutolea ndio ukaenda ukakitoa mahala hapana maana. Tena wengine wakafanya na sadakatun jari ya kuwasagisha watu. Nyuya juu yangu kesho. La haula wala quwata illa billah. Lillahi taala, tena nyuya lillahi taala. La haula. Haya. Tulisema kwamba mzazi ikiwa hahitajia kuoa, kwa maana hana uwezo, hana mke, au anaye mke lakini mke mwenyewe sasa hawezi tena kufanya nini? Haliwezi tena tendo la ndoa. Wajua saa nyingine kuna wanawake ima aweza kufikiwa na maradhi au mwanamume akawa bado yuahitaji, ni lazima wewe umuozeshe. Ah, baba. Ehe, lazima. Sasa bila shaka hana uwezo wa kuoa, umempa wewe uwezo wa kuoa. Kuna na ule alomuoa atataka kufanya nini? Ule alomuoa atataka kufanya nini? Kuangaliwa. Kwa hiyo kama ulivyomuozesha, wanazuoni watuambia pia ni lazima umwangalie yule, umlishe, yani yule umlishe babako na umlishe mke wa babako. Poleni mamama, maanake unaona mbona hukuna na mamako? Ule si mamako, ule ni mke wa babako. Ile kumuita mama ni heshima tu, lakini hakuna katika lugha ya Kiarabu mke wa baba aitwa mama, aitwa zaujatul abi. Ule mke wa babako, jambo moja halikulazimu. Wakati ikiingia Ramadhani na ikafika Idi, wewe utatolea zakatul fitri baba na mama, lakini mke wa babako humtolei. Baba mmemtolea mimi, ye baba hana uwezo. Basi kiwa hana uwezo mtu amefanya nini? Amesamehewa. Asokuwa na uwezo katika zaka za fitri hufanya nini? Zaka za fitri humlazimu mwenye uwezo, asokuwa na uwezo si lazima. Ni kama mimi si lazima kuwatolea ndugu zangu kama hawana uwezo, si lazima. Si lazima mimi kuwatolea ndugu zangu kama hawana uwezo. Kadhalika mimi sina uwezo, mke wangu si lazima kunitolea mimi. Mke wangu ana uwezo, lakini si lazima kunitolea mimi, kwa sababu mimi sina uwezo na mimi nalazimu ni mimi. Sasa kwa hiyo mimi italazimu ya babangu, lakini mke wa babangu hainilazimu mimi kufanya nini? Kumtolea. Ndiye mtu peke yake ni lazima umlishe na si lazima kumtolea zaka. Mmenifahamu vizuri hapa? Yaani wewe umwangalie ule mke wa babako, yale mahitaji yahitajio kama unavyomwangalia ni mamako, lakini si lazima mke wa mwanao. Sasa mwanangu ameoa, je, lazima mimi ikiwa mwanangu hana uwezo na mimi baba nina uwezo, wanazuoni wasema ni lazima kumwangalia kwa sababu ni mtoto wangu, lakini si lazima kumwangalia mtoto wa mwanangu. Ule mtoto aliolewa na mwanangu si lazima kumwangalia, si lazima kumwangalia hata masala ya zaka. Kinyume cha mke wa babangu. Mke wa babangu mimi lazima kumwangalia kama nimwamwangalia babangu, lakini mtoto wangu mimi nitamwangalia mtoto, lakini simwangalii, hawezi, muate. Kwa sababu kuoa tumeambiwaje? Man istataa minkumul baata wa man lam yastati. Lakini sasa mbona baba hamkumwambia namna hiyo? Baba na kijana ahitajio kuoa zaidi ni nani? Ah? Mbaba. Niulizeni kwa nini kijana hayaoa tahitaji? Baba ameshawahi, si ndio mpaka kukuzaa wewe angeitwa baba? Ah? Ameshazoea. Wayu alozoea kukosa ntabu, ambaye hayazoea, mtu ambaye hayaoa. Nani hapa ambaye hayaoa? Shaoa? Bado. Ona kama ule ambaye hayaoa, hayata hayahisi mambo ya kuoa yake yeye.
Lakini ule alooa ha? Ameshazoea kukosa mke, sasa ni nini? Dharubu. Kwa hiyo tukakwambia huyu muangalie muhimu. Manake leo wewe una mtoto wako, una na babako. Mtoto amekuja, ba please niozeshe na mimi baba, nitamani kuoa. Na babako amekusimamia, mwanangu mimi nahitaji kuwa na mke sasa. Usinene sasa mtoto baba. Baba, mwambie mtoto subiri. Ba huyu si babu ashaoa? Ameoa. Si bibi ankufa? Amekufa. Si basi aniatie mimi, hawezi tena kukosa huyu. We huyaonda, subiri. Tumefahamu hapa. Kwa hiyo kumwangalia, kumuozesha baba na kumwangalia mkewe, na kumuozesha mtoto na kumwangalia mkewe, la kumuozesha baba ni aujab, ni lazima. Kwanza kiwa umezidiwa ndo muozeshe na watoto. Na wapatahni ya wale waozeshao wana wao. Wale ambao husimama wakajua kwamba watoto hivi sasa wahitaji kuoa, wakafanya nini? Wakawaozesha. Wallahi nawapa kongole, huwa wamefanya jambo kubwa sana. Wateni niwaambie kitu kimoja, hakuna ibada muhimu hivi sasa kwa vijana kama kuwaozesha. Hakuna. Ikiwa kuna mtu ataka kufanya kheri kushinda kujenga misikiti, kushinda kujenga madrasa. Madrasa ziko hazisomewi tu, kama kufanya kheri ya kuwaozesha vijana. Very important, ni muhimu sana sana sana. Na yule ambaye atasimama yeye kuwaozesha kwa ndia moja au nyingine, amefanya kheri kubwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.